Hongereni kwa mchezo lakini mmepoteza. Mnadhani nini ambacho mlizidiwa na Yanga kwa mchezo wa leo?
Kikubwa alichotuzidi ni uzoefu, na kama unavyojua sisi ndo tumepanda msimu huu, na ukiangalia timu yetu wachezaji wengi ni wadogo wadogo, na ndo mara ya kwanza kushiriki mashindano haya ya ligi kuu. Kwa hiyo hivyo walituzidi uzoefu.
Bado mnaendelea kuburuza mkia kwenye ligi ya wanawake. Mnaweza ukiulizwa sasa hivi kwamba Sofia, kinachowakwamisha nyie mpaka sasa hivi mnashindwa kupata matokeo, mnaburuza mkia kwenye ligi ya wanawake ni nini?
Kama nilivyosema mara ya kwanza kuwa sisi ndo tumepanda msimu huu, na ukiangalia timu nayo hata uwezo wa timu pia nao sio mzuri sana. Ya hivyo. Kwa hiyo inasababisha hata sisi wenyewe jitihada zetu tunajitahidi kwa kadri tuwezavyo, lakini kwa sababu ya uzoefu wanatuadhibu, lakini tutazidi kupambana kwa sababu ndio hivyo.
Kwa hali ilivyo kwenye msimamo, ninyi kama wachezaji mkikutana kambini pengine huwa mnazungumza nini ili kuhakikisha kwamba kabla ligi ijaisha walau muinusuru Amani Queens?
Kikubwa tunatiana hamasa, na kwa sababu kuna mzunguko wa pili, tunatiana hamasa kuweza kupambana katika mzunguko wa pili utakaoanza. Kwa hiyo tutajiandaa vizuri kwa sababu ya mzunguko wa pili.
Mbio zenyewe mnazionaje ligi kwa maana toka mmeanza mmepanda msimu huu, lakini ushindani mnauonaje kwenye ligi?
Ushindani ni mgumu, ndio maana mpaka tupo katika level kama hii. Ni mgumu, kila mtu anahitaji kufikia anapohitaji.
Matarajio yenu ni yapi kama Amani Queens?
Matarajio yetu tusishuke katika ligi ili tuweze kushiriki pia msimu ujao.
Shukrani.
Umesema timu haiko katika hali nzuri. Hiyo hali nzuri ambayo unazungumzia ni ipi?
Ya kipato pia timu yetu haipo katika hali nzuri ya kipato, kwa hiyo hivyo.
Sasa wito wako ni upi hasa kwenye swala hilo la kipato? Pengine unahisi nini kifanyike?
Tulikuwa tunaomba wadhamini kama atajitokeza kuweza kutudhamini katika timu yetu, kuweza kutupa support na ili tupate mahitaji. Unajua mahitaji nayo tutakapopata mahitaji mazuri, tutakapotimiziwa haja zetu pia kama sisi wasichana tunaweza tukatufanya tuwe na morali ya kupambana zaidi.
Ni mazingira gani ambayo mnakumbana nayo ambayo yanaleta changamoto kubwa? Mazingira gani ambayo mnakutana nayo ambayo yanaleta kama changamoto kubwa?
Mazingira ambayo tunakutana nayo yanatuletea changamoto kubwa.
Yes.
Hata katika swala la usafiri huwa tunahangaika hangaika sana. Unajua chakula ndio time moja inakuwa hivi.
Chakula.